Aendi Yanga au Azam, anapata shida sana katika timu nyingine kutokana na malezi kuwa tofauti sana. Ndio maana wachezaji wanakubali kukaa benchi hizi timu pengine kuliko kwenda Namungo, kwenda Mtibwa na kwingineko kwa ajili ya career, na hasa ukizingatia wachezaji wetu ambao kumbuka kwamba hawana tabia ya kwenda kucheza nje ya nchi. Lakini nadhani yeye atasubiri zaidi maamuzi ya Simba kwa sababu wanafurahi mishahara wanayopata, wanafurahi hali ya kambi na mengineyo, lakini kwa career wise swala la kisoka si sehemu salama zaidi ya yeye kuwepo, kwa sababu angalia ujue Simba jinsi walivyojaa kwenye zile positions, hata wanapofanya sabu mbili tatu, yeye bado hayupo katika timu. Yani hata zikifanyika sabu tatu yeye bado.
Yeah.
Mimi binafsi ni mmoja kati ya wachezaji ambao nimewasahau kwa sasa.
Du. I say.
Ni wazi kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo nadhani tulikuwa tunazungumza habari ya majeraha, lakini sasa hivi sio majeraha tena, sasa hivi nazungumzia nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo inategemea yeye sasa Miraji Athumani atakuwa anaangalia nini katika muda uliosalia kwake. Umri nao unaendelea kumkimbia, hayuko tena kwenye miaka 21, 22, kakua zaidi ya hapo. Kwa hiyo anaangalia nini? Hicho ndo cha msingi. Anaangalia pesa, anaangalia kutaka kucheza, anaangalia kitu gani hasa, ndo kitu ambacho yeye sasa kitampelekea. Lakini nadhani huu ni wakati ambao yeye anapaswa kufanya maamuzi kuliko kusubiri maamuzi ya klabu ili yeye aamue ya kwake. Yeye ndo anapaswa kuamua hatima yake sasa hivi kuliko kusubiri kwamba Simba. Unajua wachezaji wengi sana wanasubiri kuamuliwa hatima zao na vilabu. Like kama vile mtu anaweza kaa uko Simba au Yanga. Unaona nafasi yako ni finyu au hafifu, lakini unasubiri klabu ndio ikuamulie hatima yako. Kama klabu itaachana na wewe au itakuongeza mkataba. Kama itaamua kuachana na wewe ndio na wewe unafanya kuondoka. Lakini kama itaamua kukuongeza mkataba na wewe unaona ni sawa. Wachezaji wanapaswa kuamua hatima zao kuliko vilabu kuamua hatima zao wao. Kwa sababu nataka kujiangalia kwamba hata leo hii Miraji Simba ikasema na kuongeza mkataba, nafasi yako ya kucheza ikoje?
Iko wapi?
Ya, hicho ndio kitu ambacho nataka kukiangalia. Lakini kama yeye anahisi kwamba yuko radhi kuendelea kukaa kwenye kambi nzuri, kupokea mshahara wake kama kawaida, lakini pia most of the times unakuta kwenye kuongeza mkataba wachezaji kama hivi, unakuwa maslahi yako hayaongezeki, kwa maana ya kwamba hauna nafasi ya kucheza.
Like
Hata kama mimi ndo club nakuja tuna negotiate, kiongozi wa club na negotiate na kuongeza vipi mshahara akati nafasi yako tu ya kucheza ni hafifu. Contribution yako kwenye timu ni ndogo kwa sababu hupati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo maslahi yako yanaongezeka vipi?